Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi, tuko mara nyingine tena tunasema leo tukiwa na mwamba hapa Fadilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana katika Babu Salaam Online TV. Ikiwa kwa wakati mwingine tena tumekutana na tukiwa katika mwezi huu wa Dhulqaada ambako mbele yetu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro tuna Dhulhijja, na hasa tukizungumzia leo mada yetu ambayo itajikita hasa kwenye upande wa kuchinja katika Dhulhijja, ibada hii.
Shukran, shukran, shukran. Na katika sunna inayopotea kwa kasi katika zama tulizonazo ni sunna ya kudhahi.
Allah
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira na ameiandika mmoja katika ulamaul hadith Al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, Sunan Ibn Majah, hadithi ya 3123, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu sa'atun walam yudhahi fala yaqrabanna musallana.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah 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 Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndo hadithi ambayo nimetaka sasa umma wa sasa waitizame na waitumie hadithi hii. Mtume atuambia hivi, man kana lahu sa'atun, yoyote mwenye uwezo wa kununua kichinjo, mwenye uwezo wa kununua mnyama wa kuchinja, au mwenye uwezo kwa maana anafuga wale wanyama wa kudhahi, falam yudhahi, kisha mtu huyo asidhahi, fala yaqrabanna musallana, asisogelee hata mahala petu pa kuswali.
La ilaha illallah.
Yani maana yake asije kuswali swala ya Idi. Mwalimu, swala ya Idi si ni suna kubwa sana.
Kabisa.
Watu wengi wanakwenda kuswali swala ya Idi. Sasa utaona kwa hadithi hii, kwa mimi nilivyoelewa, kwa mtu mwenye uwezo wa kudhahi kisha asidhahi, Mtume anasema fala yaqrabanna musallana, asisogelee mahala petu pa kuswali.
Kwa hiyo Sheikh hapo nataka kuniambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifafanua hadithi katika uelewa wako wewe hasa umetueleza katika mambo mawili. Yule ambaye mwenye fursa ya kuweza kununua kichinjo ama yule mwenye kufuga.
Na.
Maana yake kuna watu wanafuga, mnafahamu, wanamiliki na wanafuga hivyo vitu, lakini mtu hachinji. Huyu ndio anamzungumzia.
Huyo ndo namzungumzia na ndo anazungumziwa katika hadithi ya 3123.
Allahu Akbar.
Ulimwengu wa sasa kuna wabishi wanaweza kuwa hata ni walimu, lakini wakaleta ubishi. Sasa unapowatajia kitabu na mwanachuoni na nambari ya hadithi, hapo nimewasaidia, hawatashindana na mimi. Jamani, nisikilizeni. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio mtume wangu mimi, atuambie hivi, man kana lahu sa'atun, yoyote mwenye uwezo, mwenye uwezo.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, mwenye uwezo.
Na watu wa tafsiri wakasema mwenye uwezo pale mtume anamaanisha mwenye uwezo wa kununua mnyama wa kudhahi, au mwenye uwezo ana mifugo ile ya kudhahi. Kama kondoo ni eneo la wafugaji, watu wanafuga ng'ombe, wanafuga kondoo, wanafuga mbuzi, si ndio? Na huo wanakwenda kuswali Idi. Na wengine wako wafanya biashara ambaye anaweza kununua kondoo, anaweza kununua mbuzi. Hawa ndo mtume anawazungumzia kwa kuwakazia kwenye hadithi hii, anawaambia man kana lahu sa'atun, yoyote mwenye uwezo wa kudhahi, wewe ni mfugaji au ni mfanyabiashara unaweza kununua kondoo, falam yudhahi, kisha mtu huyu asidhahi, akaacha kudhahi, mtume anasema fala yaqrabanna musallana, asisogelee mahala petu pa kuswali.
Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Yani asije hata kupata dua za siku ya Idi, wala asipate ile furaha ya siku ya Idi kama Waislamu wanavyosherehekea.
Subhanallah.
Kwa sababu, na hapa tuchanganue kwa pamoja, mimi nilivyoelewa sasa mwalimu, nimeona kwa mwenye uwezo wa kudhahi, kudhahi kwake kuna umuhimu mkubwa kuliko ile swala ya Idi.
Ndio.
Yani ni afadhali asiende kuswali. Kwa mujibu wa hadithi hii, man kana lahu sa'atu, narudia maneno na nimeyataja yako kwenye Sunan Ibn Majah.
Rudia bwana.
Sunan Ibn Majah ni kitabu cha Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid Ibn Majah Ar-Rabi'i Al-Qazwini, amezaliwa pale Qazwini mwaka wa 209 Hijiria, akafariki mwaka wa 273 Hijiria.
Allah Allah Allah. Tayyib. Yalla. Ya salam, ya salam.
Hiki ni chuma kilichokusanya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mojawapo ya hadithi alizoandika huyu bwana Man kana lahu sa'atun. Hapa Mtume anaongea na wale wenye uwezo kudhahi, ambako ndo Kondoa wako wengi, Dodoma wako wengi, Tanzania wako wengi, na mahala kote duniani wako wengi, watu wenye uwezo wa kudhahi. Mtume anawahimiza, kisha akamwambia falamu yudhahi, huyu mtu akaacha kudhahi na ana uwezo, fala yaqrabanna musallana, asikurubie mahala petu pa kuswali, yani asije kuswali swala ya Idi.
Allahu Akbar.
Ingawa wanachuoni wametuambia akiswali swala ile inaswihi, lakini atakuwa amekosa fadhila kubwa ya kudhahi. Ni moja katika hadithi zinazoonyesha umuhimu wa kudhahi. Kwa hiyo mimi nawahimiza Waislamu wote wanaomsikiliza na wanaofuatilia Babu Salaam, nadhani Idi hii inayokuja watu watadhahi sana.
Allahu Akbar.
Pengine hadithi hii ilikuwa haijawafikia wao, wanajipamba na kanzu na kwenda kuswali swala ya Idi, lakini wana uwezo wa kudhahi na hawadhahi.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwana kwamba hapa shekhe kwamba kwamba mtu anatakiwa kwamba hii Idi inokuja, Idi al-Adha, watu wanatakiwa wajipambe kutafuta vichinjo.
Naam.
Sio watu watafute mavazi. Mtu ananua hasa katika zama tulizonazo na mwondoko tulionao sisi. Kila Idi manake mtu anataka avae kanzu mpya. Na ukiangalia kwamba thamani ya kununua kondoo manake kwa huku kwetu kondoa haipungui shilingi 70,000 ama 60,000.
Naam. Kabisa.
Na mtu anavaa kanzu ya 150,000, alafu huyu mtu anakosa kununua kichinjo. Sheikh, wewe unazungumzaje?
Ni kosa kubwa sana kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe una kanzu tano kama mimi, alafu unaanza kutafuta kanzu ya 70,000 au laki kwa ajili ya Idi inayokuja na haudhahi. Msikilize Mtume anavyosema, kana lahu sa'atun, yoyote mwenye uwezo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ananunua kanzu ya 70,000, si ana uwezo, si ndio?
Ndio.
Manake kondoo si 70,000, yeye ananunua kanzu ya laki, manake huyu ana uwezo.
Ana uwezo.
Sasa man kana lahu sa'atun, ndio Mtume ndio anaongea na mtu huyu. Man kana lahu sa'atun, yoyote mwenye uwezo wa kudhahi, falam yudhahi, kisha asidhahi na ana uwezo, fala yakrabanna musallana.
Ndio. Allah.
Kama hauniamini mimi, tafuta Sunan Ibn Majah, tafuta hiyo hadithi na nambari nimekutajia 3123. Hii sunna watu wanaiacha, anatafuta mavazi kwa ajili ya Idi, lakini kumbe ilikuwa atafute kichinjo adhahi. Ukiichanganua hadithi vizuri, utaona inaonyesha kudhahi ni muhimu zaidi kwa watu wenye uwezo wa kudhahi kuliko kwenda kuswali tu.
Subhanallah.
Sasa watu wasikimbilie kununua mavazi wakaacha kununua mifugo ya kudhahi. Sasa sio kununua, kwetu huku ni wafugaji, na mimi ndio naongea nao sana. Kwetu huku kuna wafanyabiashara na kila mahali wapo. Watu wajikite kutekeleza. Na mwalimu, hii suna hii imehimizwa, lakini inasahaulika hata na wale wanaojidai kwamba wao ndio wananusuru sunna. Nusuruni sunna hii ya kudhahi, tumuunge mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wadhahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri, na hapa tukiwa katika mada nyeti kweli kweli ambayo inakuhimiza kurudi katika mtazamo na katika sunna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa tunapofikiwa na masiku yale 10 bora ya Dhulhijja ambako ndani yake kuna kichinjo.
Naam.
Brother Muislamu mwenzangu, Allah amekupa taufika, amekupa mali, una uwezo wa kununua kila kitu ndani ya nyumbani mwako. Unaachaje kubeba sunna ambayo inakuja kwa mwaka mara moja? Ambayo inakuja kwa mwaka mara moja. Huenda idi hii ikipita, idi ijayo usiwepo katika mgongo wa ardhi. Na unakosaje sunna brother?
Kabisa kabisa.
Na una uwezo wa kula, una uwezo wa kunywa, una uwezo wa kula asubuhi, mchana, jioni, lakini una uwezo wa kununua kanzu.
Naam.
Unashindwaje kununua kichinjo cha shilingi 70,000, 80,000, na wakati unanunua kanzu shilingi 150,000 brother? Na hapo hujamaliza, maana hiyo ni kanzu tu.
Na utaona wake zetu wanatuhimiza abaya, wanataka abaya 200,000.
Abaya. Abaya.
Niliona shekhe mmoja anasema abaya ni sunna. Wanawake mnanunulia abaya, himizeni watu kudhahi, abaya bana.
Kudhahi.
Abaya ya nini? Kudhahi ndio kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwenye Idi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Teb.
Bwana, sasa moja kwa moja Bwana Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tumesikiza kwanza darasa na hongera sana kwanza, umewahimiza watu hasa kurudi katika formula ya miaka hiyo ambayo watu walikuwa wakijiandaa na vichinjo.
Naam. Naam. Asante, asante. Teb. Naam.
Sasa kama mfano sasa hivi Zulkada hii wazee wetu walikuwa tayari wameshanunua vichinjo wameviweka tena vilivyonona.
Teb. Naam.
Hapa nirudi sasa Kwenye vichinjo kidogo.
Teb.
Walau kumkutasa mtu mwingine anaweza akatafuta kichinjo kweli ana uwezo. Je, kichinjo kilichosuniwa pale ni kiko namna gani? Mwingine anaweza akatafuta kichinjo kimekwenda kwenda akasema hii kimekaribia kufa, kinabakia siku wiki moja ukata moto pengine hivi, acha nikibakize kwa ajili ya Idi kubwa, bwana ikifika nikachinja hapo.
Walimu wetu wametusaidia na kutufafanulia kuonyesha sifa za mnyama anayefaa kudhahi. Ni mnyama ambaye hana kasoro, aliyonona, mwenye nyama nzuri, kama ambavyo Nabii Ibrahim alivyoletewa kichinjo adhim, mnyama aliyonona ambaye hana kasoro ya maradhi, aliyevunjika, aliyekatika, sijui ni nini. Hii imeelezwa sana. Lakini kwa wakisha pata somo hili, najua watu sasa wataendelea kutaka somo linaloendelea. Mimi nadhani hili tulifanya somo linaloendelea. Sasa leo tumetest mitambo kwamba tumewahimiza kudhahi.
Kudhahi.
Sasa kwa sababu siku bado, inshallah somo litakalofuata sasa tutaanza kuzungumzia sifa za udhuhia.
Tuweze kumalizia sasa, tuweze kumalizia na hasa tukiwa katika mada hii ya kudhahi. Leo tunaona kwamba ndugu zetu wanabidii hasa kufanya ibada hii ya kudhahi, hasa wale wanaotoka nje kama vile Uturuki, kama vile Misri na kadhalika na sehemu zingine ambazo watu wana uwezo wa kuchinja. Leo tumeona huku kwetu kwamba mtu anaweza akapewa ile sadaka ya kudhahi. Pengine wewe, mimi nimekusudia kudhahi kwamba nimechinja hili na nikagawa. Yaani ule ugawaji wa nyama sasa hii katika hii kanda yetu ya Dodoma hii imekithiri, ambako sasa wengine wanashindwa kuchinja kwa sababu ya sadaka hizi. Vipi unawazungumziaje hawa watu ambao wenye kupewa sadaka lakini na wao wana uwezo wao wana uwezo wa kununua kichinjo na wakagawa kama vile wanaofanyao, lakini sasa imekuwa kwamba ni watu fulani ndio wanastahiki kuchinja, hawa wengine hawastahiki kuchinja.
Umenikumbusha jambo muhimu sana kwenye wakati kama huu. La akulu tina bidini ni maneno aliyosema mwanachuoni Malik bin Dinari. La akulu tina bidini, nitakupa kisa chake. Katika kitu ambacho nakiona ambacho kimekithiri katika manyama, badala wao kudhahi, na hata mashehe wanakwenda kwenye semina za kwenda kugawa nyama, badala wafanyia watu semina za kudhahi, mashehe fanyeni semina kuwahimiza watu kudhahi, sio kufanya semina za kwenda kupokea nyama. Yaani hakuna fadhila za kupokea bwana, fadhila ni za kutoa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliotoka nje wanaleta kivyao, lakini sasa isije ikawa sasa ni kuzorotesha suna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na suna hii inaweza kuuliwa katika maeneo ya kwetu, watu wana nafuu. Mwalimu, mimi niliwahi kushiriki kikao cha mashehe, tunazungumzia kugawana ng'ombe za msaada. Tumebishana karibu masaa mawili, na hawa watu tunaobishana hapa wengine wana uwezo wa kudhahi. Kwa hiyo watu wanakaa kwenye kuzungumzia kupokea, badala tukae kuzungumzia kutoa. Sisi tudhahi, au sio bwana?
Kabisa.
Yaani sisi tunataka tule dini kupitia, yani tule vitu kupitia dini, tule nyama za watu kupitia dini. Mashehe wako kwenye foleni ya kugawa nyama. La akulu tina bidini. Nikupe kisa mwalimu.
Naam.
Umuhimu wa kuheshimu dini yetu. Tuache kupokea vitu mpaka kiasi tunadhalilisha dini yetu na utu wetu. Malik bin Dinari ni mwanachuoni mkubwa sana.
Ni nani mwamba huyu?
Huyu mwamba anaitwa Malik bin Dinari Abu Yahya Al-Basri. Amezaliwa nyakati za maswahaba na amesoma kwa baadhi ya maswahaba pale Basra, ndiko kwao. Amefariki pale Basra mwaka wa 127 Hijiria. Siku moja amepita sokoni mwanachuoni Sheikh mwenye heshima na kutunza dini, amepita sokoni akatamani matunda matini. Makuta jamaa anauza matini na mkokoteni wake, amepanga matini. Sheikh hakuwa na pesa, lakini ametamani tini. Kisa mashuhuri nataka nikupe, alafu utajifunza hilo jambo. Akamwambia muuza matini, bwana nipe tini, lakini pesa yako nitakupa kwa muda wa baadaye nikipata, kwa sasa sina pesa. Yule bwana akakataa, alikuwa hamjui Sheikh, akakataa. Sheikh akamwambia basi nitakuachia viatu vyangu unipe tini, nikipata pesa nitakuletea hiyo pesa, alafu nije nichukue viatu vyangu. Yule jamaa akakataa. Sheikh akaondoka bila kupata lile tini ambalo hamu yake ni kula matini. Sasa alipoondoka Kulikuwa na watu jirani mle wanasikiliza mazungumzo kati ya shekhe na yule muuza matini. Lakini wao wanamjua shekhe, wakamsogelea yule muuza matini, wakamwambia, bwana, unamjua yule jamaa ulikuwa unashindana naye, unajibizana naye? Akamwambia simfahamu. Kwani nani yule? Akamwambia yule ni alimu, mwanachuoni mkubwa Malik bin Dinari, alimul asri, abidin, zahidin.
Allah. La ilaha illallah.
Mbona umemnyima matini? Tumesikiliza mazungumzo. Jamaa akashituka, ha, kumbe ndo Malik bin Dinari huyu.
Allahu akbar.
Sikumjua. Yule bwana alikuwa anamiliki watumwa, ni tajiri, anamiliki watumwa. Akamuita kijana wake mmoja, akamwambia, kijana, huu mkokoteni wote wa matini sukuma, peleka kwa shekhe, mpelekee shekhe matini yote haya, kisha mbembeleze akubali. Akikubali huu mkokoteni wote wa matini, na wewe utakuwa huru.
Allahu akbar.
Ala wajhi llahi, najitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
La ilaha La ilaha illallah.
Kijana akasukuma mkokoteni mpaka kwa Malik bin Dinari, akamwambia, bwana, tafadhali, sayidi wangu ameniambia nikuletee haya matini, chukua matini haya. Alikuwa hakutambui, sasa ameshakutambua. Malik bin Dinari akamwambia, sichukui tena hata tini ili moja, maana kwa sababu nimejulikana sasa ni shekhe, ndio matini yote yameletwa kwangu, sasa sichukui.
moja,
Akamwambia, tafadhali shekhe, ukipokea haya matini mimi ndio nakuwa huru, mimi ni mtumwa, nakuwa huru ukishachukua haya matini yote, tafadhali chukua. Akamwambia, sasa mimi nikipokea matini haya kwa sababu wewe ndio uwe huru, mimi nitakuwa mtumwa sasa. Maanake sasa nitakuwa nakula hayo matini kwa sababu ya dini yangu, si nimefahamika mimi ni alimu, ni shekhe, kwa hiyo natakiwa nile matini kupitia dini yangu. Ndio akamwambia, irji ila sayyidik, rudi kwa mheshimiwa, nenda kamwambie inna Malika bin Dinari la yaakulu tina bidini, Malik bin Dinari hali matini kwa sababu ya dini.
Allah.
Wa inna Malika bin Dinari harrama ala nafsihi akla tini ila yaumiddin.
La ilaha illallah.
Malik bin Dinari kuanzia leo amejiharamishia kula matini kwa sababu ya dini. Sasa sisi mashehe wa sasa tunaweza kushindwa kusema ukweli, tunaweza kushindwa kuwahimiza watu kudhahi kwa sababu tunapangwa kwenye foleni za kupokea tu sisi nyama. Yaani tunakula tunapokea kwa sababu ya dini, kwa sababu sisi ni mashehe, kwa sababu sisi ni walimu. Walimu sisi tuwahimize watu mambo ya dini, sisi tusile vitu kupitia dini. Ili somo limeeleweka vizuri. Yaani nimemleta Malik bin Dinari katika ulimwengu wa sasa, tuwahimize watu kudhahi, sio sisi kwenda kujipanga kwenye foleni ya kupokea nyama kwa sababu ni walimu, kwa sababu ni mashehe. Mashehe sisi ndio tuwahimize watu kudhahi, tusile vitu kwa sababu ya dini. Ili somo limeeleweka vizuri.
Vizuri sana.
Ndio na kazia kupitia kudhahi hapo sasa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana, hasa tukihimizana katika kheri mabwana. Jambo kubwa ambalo liko hapa hadhiri ni kwamba wewe mwenye fursa, mwenye uwezo wa kuweza kununua kichinjo, brother, nenda kanunua kichinjo. Mwanamama, nenda kanunua kichinjo, ni fursa yako hii. Na moja katika hayo manake ni kujikurubisha mbele ya Mola. Kuchinja kule kuna baraka ndani ya nyumba, na hasa wazee wetu walikuwa wanatuambia nyuma kwamba ukichinja siku kama hizo, maana yake kwamba wewe umejikurubisha mbele ya Mola. Kwamba kule kumwaga damu tu kuna baraka, kuna neema. Lakini wewe unakubali vipi kupewa nyama brother, na una uwezo? Haujakatazwa kupewa, lakini je, angalia hadhi yako na fursa na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Je, kweli unastahiki wewe kupewa? Kuna watu wastahiki shehe, ambao umezungumzia ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi kwamba watu wenye kustahiki kupewa hata zile zaka na nini, kama mfano zakatul fitri. Zakatul fitri shehe, wewe huwezi kupewa zakatul fitri kwa sababu kwa sababu wewe mtu mwenye uwezo.
mtu asiniletee bwana, Mimi na majoho 6, nina kanzu 7, naletewa, sinaweza kuuza.
Sasa fursa hii brother sikuweza kukupita, jitambulishe kwa Mola kwa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekufikia, ama amekuletea. Niweze kumalizia kipindi hichi.
Mwalimu, vijana wafanya biashara, wadhahi mwaka huu.
Naam,
Wadada wanaofanya kazi mpaka huko Omani wanakusanya mahela, wanaweza kudhahi. Tumeni hela nyumbani, mnunuliwe vichinjo, wadhahi nyumbani.
Allahu Akbar.
Muda usi unatosha.
Naam.
Yaani kwa mfano wale dada zetu wako Omani, wako wapi Dubai, wapi, si wako wanatafuta biashara, ndio nawahimiza mpaka na hao Najua mwaka huu watatuma hela nyumbani, zinunuliwe kondoo, zinunuliwe mbuzi, watu wadhahi. Sio mpaka tusubiri za Waturuki na Wamisri. Sisi wenyewe tunaweza kufanya hayo mambo.
Allahu Akbar.
Ndio.
Bwana, niweze kufikia mwisho hapa na nikisema nikiwa na wadhamini wetu wa Algebra Islamic Seminar ambao tuko nao hadhiri na hasa katika vipindi vyetu ambavyo tunavyoendelea navyo, na wamekuwa wako mstari wa mbele sana kuhakikisha Babu Salaam Online TV inawafikia watu mahali popote dunia nzima, maanake Algebra iko sambamba na pamoja nasi. Niweze kufikia tamati, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.